Kijua kwamba yuko ndugu yako Muislamu ana matatizo yoyote ya hali yoyote ya maradhi, nenda kamwombee dua hii. Na hii ni zawadi special kwa watu ambao wanauguza majumbani mwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin ma min muslimin yaudu maridan fayaqulu, hakuna muislamu yoyote atakwenda kumzuru mgonjwa akayasema maneno haya wakati wa kumzuru kwake, as'alullaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka 7 marrat ma lam yahdhur ajalahu au ma lam yahdhur ajaluhu illa ufi. Ikiwa mtu yule wakati wake wa kufa bado ajali yake haijafika, ukimwombea dua hii mara 7 atapona. Ufi, yani atapoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hii ni dua ya kuwaponya wagonjwa wetu, na sote tuna wagonjwa majumbani, asiye na hili ana lile, na sisi wenyewe pia ni wagonjwa, tujiombee dua hizi. Hizi dua ni muhimu sana, kwa sababu ma yabau bikum rabbi laula duaukum, Mwenyezi Mungu asingejali chochote kama si dua zenu. Dua ni ibada, adduau huwa alibada, adduau mukhu alibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hizi zote zinaonyesha umuhimu wa kitu kinachoitwa dua. Kwa hiyo ukienda ukimwona mgonjwa wako, weka mkono wako pahala panapokuwa na maumivu yake, alafu muombee dua. Na dua za kumwombea mgonjwa ni nyingi. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman bismillah yarqik wallahu yashfik min kulli bala'in yudhik. Zote ni adhiya maathura ambazo unafika sio unakwenda kumuona mgonjwa unamtizama kuanzia mwanzo umeingia mpaka mwisho, alafu unaondoka zako bila kumwachia zawadi hizi. Au umeenda na bado unamtisha, unaumwa nini? Una malaria? Kama utafikisha siku 3 bahati yako, na uko mbele ya mgonjwa. Yaani kuna watu wengine sijui wanafikiria na fikra gani, yuko mbele ya mgonjwa na bado anamtisha, bwana, kama umepata maradhi hayo, mimi nakupa pole mapema mapema kabla hujaondoka duniani, kwa sababu wenzako wote niliowahi kusikia wamepata maradhi hayo walikuwa wanaondoka mmoja mmoja. Sasa unajua, katika watu wanaotaka faraja ni wagonjwa, watu wanaohitaji huruma ni wagonjwa. Na ndio maana daktari anapokuwa mzuri, anafahamu kazi yake na miko yake, unapokwenda kwake tu, hata bila ya kukupima kwanza wala kukupa dawa, we utaona kama umeshapona kutokamana na laini lugha anayokupa na matumaini anayokupa na namna anavyokuhandle. Na hivyo ndivyo Waislamu walitakiwa wao.